Med, kwani wale kina Hanscana wale wana yani
Hanscana na Jose mastreamer wale wamezunguka Dar nzima ndani ya masaa 24 au kufuatilia, wamezunguka kata 100 na ngapi siku za Dar, wamemaliza ndani ya masaa 24, wamestream. Sasa anachokuchekesha nini hapa? Umewafuatilia hujafuatilia?
Mimi niwafuatilia. Kuna yeye, kuna Lukamba.
Lukamba alijoin tu, lakini pale wahusika ni Hanscana na Jose. Lukamba na wale watu wengine walikuwa wana join tu, nadhani sio walikuwa wanasinzia wale, maana kuzungumza na kutembea masaa 24 sio mchezo.
Ah, okay.
Wale ni mastreamer, yaani wale wana stream live bila kukata chochote masaa yote ambao walifanya. Unamjua IShowSpeed
Aisha Speed ya anamjua.
alivyokuja Afrika ulimwona? Sasa unajua kuchekesha nini? Njoo sasa huku nikwambie. Wewe si wajua kina Hanscana na uone wamefanya nini?
Ah, sio kwamba hii wewe. Mbona sasa unanimezesha maneno?
Ah, sasa ndo sasa nakumejea wewe kwa nini ulala nilivyokuambia una wewe si unajifanya hujui wanafanya nini?
Sio kwamba yani sikiza. Mimi hapa yani nilikuwa natamani nijue, sio kwamba nilikuwa sijui. Yani ngoja kwanza.
Yaani unajifanya wewe kwamba hukuona walichokifanya.
Sema hii laptop ina moto.
IShowSpeed basi weka basi kule.
Eka kwa weka.
Lete tuweke hapa. Au unaangalia taarifa zako ulizo rekodi.
Ah, tayari.
Sasa IShowSpeed lakini si unamjua?
Namjua yule mkaka yule mweusi.
Alipokuja Afrika ulimwona na ulimfuatilia?
Eh.
Alichofanya wakati akiwa Afrika alivyokuwa na streams uliona?
Eh.
Akiwa Kenya, si wapi wapi, si uliona?
Mm.
Ndo kama sasa wakina Hanscana walichofanya na Jose. Sasa hapo kuna ubaya gani? Kuna tofauti gani?
Kwani mimi nimesema kuna ubaya? Yaani mimi the point is ngoja.
Kwa hiyo yani wewe unawacheka wakina Hanscana, yani unaona wamefeli au
Siwache hii Medi, sio tabia nzuri. Usinimezeshe maneno.
Jackson huyu sasa anacheka huyu.
Yaani sikiliza, mimi hapa kitu ambacho nilikuwa sijaelewa, unaelewa? Yaani nilikuwa nimempigia Jose, sawa?
Kwamba hujaona mafanikio au?
No, yaani sio nikwambieje.
Kwamba hawajatuambia wamepata subscribers wangapi baada ya kustream kama alivyofanya nani?
Sasa hilo swali wewe ndio ulikuwa unajiulizaga hivyo.
Mimi.
Mimi nikasema basi mimi si yani mimi nilikuwa tu yani sijaelewa, yani sijaelewa.
Yaani huyu ni kigeugeu huyu. Yaani kwamba wewe hujui walifikisha stream za wangapi waliokopo, yani rekodi gani wameiweka zaidi ya kutembea Dar es Salaam. Ndio unachotaka kumaanisha hicho. Yaani tu wewe kuwa mwazi kwa sababu tunajadili. Mimi nataka nikwambie kuna hatua gani wamefanya.
Basi mimi niambie, yani mimi nilikuwa yani kwa kifupi mimi nilikuwa sijaelewa.
Wewe. Yaani kwa kifupi ni kwamba Hanscana na Jose, Jose of course ni streamer sasa hivi.
Ehe. Wale si madirector.
Wale ni madirector wote. Sasa unaona kazi ya udirector sasa hivi Hanscana ameshasema kabisa kwamba ameacha.
Kwa hiyo wameacha.
Jose sijui kama ameacha au vipi. Lakini Hanscana yeye kashafanyaje? Kashaacha. Kwa unaona kwamba ile kazi ya waliki eh? Unaona sasa mambo yako? Yaani kwa hiyo unaona Hanscana kapotea kuacha kudirect au vipi?
Hapana. Yaani mimi unajua unanichekesha nini wewe?
Yaani kwa sababu ukicheka, yaani ukicheka inamaanisha wewe unamcheka Hanscana.
Yale ambayo tulikuwa tumeongea kabla ya kurekodi na ambao unaongea sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa kwani nimcheke Hanscana? Hanscana mimi na support sana na kucheka wewe.
Aya. Au unanicheka mimi sasa? Hii kivipi?
Kwa unavyoongea ndio unanichekesha.
Mimi sina kuelezea unyama ambao wanaufanya.
Mimi Hanscana, okay, mimi kitu ambacho wanakifanya kama hivyo ambavyo umeniambia kama hivyo.
Unamcheka Hanscana wewe, nishakuona. Wewe unamcheka Hanscana kwamba kaacha kudirect, anapata hela anaenda kuzunguka Dar nzima.
No.
Hicho ndicho wewe dini mna. Kwa hiyo unamcheka Hanscana.
Jackson, hivi unaona huyu anavyoniwezesha maneno?
Mimi sipo.
Unaona anavyoniwezesha maneno?
Wewe Jackson unaona shahidi. Mimi namuelezea kuhusu Hanscana hatua aloifanya, yeye anacheka.
Sasa kwani unaongelea mimi na support sana kitu ambacho Hanscana anakifanya na Jose, lakini yani kuna vitu ambavyo wamefika walivyofika kwa Azizi Ali, umeelewa?
Mbagala huko.
Ehe, kuna majamaa fulani hivi wa Yanga sijui wale wakawa wamefika pale sijui tulikuwa tunawafuatilia sijui Utange mko wapi na wapi na wapi. Kwa vitu kama hivyo. Sasa mimi waka pop champagne pale, unaelewa?
Ndio.
Yaani vitu vingi. Kwa sasa mimi nikaa sijaelewa yani kwamba ni nini hasa ambacho nilikuwa naona kama ndo hao ma streamer, lakini sasa ni kuna vitu ambavyo nilikuwa bado sijaelewa, yani lengo, yani sijui.
Lengo la kwao walikuwa na malengo mawili. Moja lilikuwa ni kuweka rekodi ya kuizunguka Dar nzima, yani kata zote za Dar es Salaam ndani ya masaa 24. Yaani siku hii moja. Hii lengo la kwanza.
Okay.
Lengo la pili, walikuwa na kiwango cha pesa ambacho walikibeba ili kwenda kuwasaidia watu wenye mahitaji. Yaani sio kwamba hana, anamkuta mtu anafanya labda anachoma mahindi, labda wanamuongezea 50,000, 100,000.
Sasa hivyo umenielewesha. Yaani mimi nilikuwa nataka nijue lengo, yani ilikuwa nini.
Hilo ndo lilikuwa lengo, lakini ni kama vile ambavyo IShowSpeed anavyofanya, ndo wao wenyewe ndo vile vile. Kwa hiyo utofauti wao na IShowSpeed haupo.
Wako sawa tu. Sema labda tuseme kwenye namba kwamba hawakupata zile numbers ambazo labda IShowSpeed alifanya.
Wewe uliangalia?
Of course nilifuatilia.
Walikuwa wamepata namba ngapi?
Nadhani kiwango cha juu sana ambacho walipata kwenye streamers ni watu 10,000.
Ah, sio mbaya.
Kwa sio mbaya, wamejitahidi na walizungumzia kwamba watu walikuwa wanazungumzia kwamba kuna changamoto za internet, huwezi kuwa stream, huwezi kustream. Waliprove watu kwamba unaweza kustream hata ukiwa Tanzania hapa vizuri tu. So huyo IShowSpeed watu walivyomwona amestream wakasema, ah, huku kwetu si imekuwaje, wakati amestream akiwa Afrika, japokuwa inawezekana hakutumia internet ya hapa, lakini wao wametumia internet ya hapa hapa Bongo na wamestream da nzima bila kukata.
Okay, sawa.
Kwa hilo tu tuwapongeze.
Tuwapongeze. Hongereni.
Kuizunguka da nzima alafu mko live.
Sio kazi ndogo.
Wale vifaa navyo wale.
Vifaa wanavyo.
Wale vifaa wanavyo.
Jose anavyo, Hanscana, yani wote wanavyo.
Hanscana naye, yani wao wana vifaa. Kwa hiyo ni swali lilikuwa tu la timu yao na nini, wamezunguka da nzima. Kwa mujibu wa maelezo yao wamefanikiwa, na kwa namna ambavyo nimeona walipata simu hata ya Diamond aliyowapongeza.
Ah.
Diamond aliwapongeza kwa hatua ambao wameifanya. Nandy pia naye aliingia kwenye live yao akapiga simu, akawapa nao maua yao. So kuna baadhi ya watu ambao pia wamewapongeza kwa kile ambacho walikuwa wamekifanya. Lakini wameishia wapi?
Eh?
Wameishia wapi?
Kina nani?
Wao.
Nani?
Hanscana na Jose.
Na sijui.
Wamefanya jambo kubwa, ilitakiwa lipate mwendelezo fulani.
Okay, sawa. Tumeishia hapo.
Nadhani wange preview kidogo matukio waliyofanya, wange
Yeah. Labda wanajipanga.
au bando walishiwa.
Ah, we wana.
Au wao walitumia hela nyingi bila kupata return.
Nafikiri pia walitumia hela nyingi sana.
Alafu hamna faida wamepata.
Eh. Ah, no, sio kwamba faida, hakuna faida wamepata.
Kwa sababu faida gani? Wao wametoa hela za kuwapa watu na wametumia mabando yao, internet yao. Unataka kuniambia ile live imeingiza milioni 10?
Ah, sasa unaniuliza mimi Medi? Mimi usiniulize.
Yaani wewe unavyoona, yani unahisi wao watakuwa wameingiza hata milioni 10 kwenye live yao kweli?
Mimi sijui.
Anyways, tuishie hapo.
Tuishie hapo. Okay.
Sema.